What up, hope utakuwa fresh sana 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 kupitia SYliClassicTV. Inakuwaje? Mambo ni bomba kabisa. Asante kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, inakuwa baa kubwa. Hii ni SYliClassic Home of Entertainment, ndo habari ya mjini, si ndio? Bana, tutakuwa tunajua sasa hivi mtandaoni kuna vitu ambavyo vimemake headline kuanzia siku ya jana, si ndio? Katika uzinduzi wa nyimbo za CCM 2020, si ndio? Tunasema Magufuli tano tena. Yes, na SYliClassic tunaunga mkono hiyo. Lakini nikufahamishe tu kwamba wakati wasanii wana perform kama tayari tushapita kwenye mitandao, kutakuwa kuna some mistake ambazo zilifanyika kwenye jukwaa Uhuru pale kati ya AdamMchomvu, si ndio? Na msanii Mbasha, si ndio? Tunafahamu watu wengi kwamba Mbasha anaimba nyimbo fulani hivi za gospel, Mungu, nyimbo za kumwabudu Mungu na vitu kama hivyo, na tunafahamu Adam ndo aliyekuwa mtu ambaye anahost ile show ya jana. So baada ya kile kitendo cha jana kuonekana Mbasha kama amemzingua hivi Adam wakati anapiga show, Adam kama akapanic hivi, watu wengi tunafahamu hilo, na akampiga mtama aka Ngwala, si ndio? Kitu ambacho kimemake headline, kila mtu anazungumza hilo na hatuwezi kufahamu upande pia wa usalama nini kimezungumzika, lakini kwa yale machache ambayo Adam mwenyewe ameamua kuyaweka kwenye Instagram page yake, tushafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Adamu amefunguka leo katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika: Dear hashtag washikaji zangu, kwanza nimuombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, pili Chama cha Mapinduzi CCM, kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea tukapishana kauli jukwani na bwana ndugu msanii mwenzangu, hakumtaja lakini wengi tunajua kwamba ni Mbasha. Nimepokea simu mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali ikinifahamisha kuwa kitu ambacho nitakiwa kufanya wakati shambulio lile la mimi kuitwa Adamu, unajua we ni bangi sana. Kwa pamoja nimeelewa. Lakini pia akaendelea kuandika na kumwomba radhi pia kwa sababu kile kitendo hakikuwa cha kibinadamu sana. Tunaweza kusema hasira zilimzidi, lakini akaendelea kumwomba radhi pia Mbasha na akaandika hivi: nikutake radhi Emmanuel Mbasha, mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe. Kilichotokea ni kukwazika tu na kauli yako uliyoitoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Sisi wote ni vijana, kuna muda tunakosea na tunawekana sawa, japo njia nyingine si nzuri. Asante kwa jeshi la polisi Tanzania chini ya IGP Simon Sirro kwa maelekezo ambayo mmenipatia, na tayari kwa sasa mimi ni barozi wenu wa hiari kabisa. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Adamu ameomba samahani. Kwa hiyo ni kile kitendo ambacho kitakuwa hakikupendeza watu wengi sana. Kama wewe utakuwa umependezwa, basi na wewe inatakiwa na wewe miongoni mwa watu ambao wanatakiwa waombe samahani. Lakini tukiingia kwenye comment sasa, SYliClassic inabidi tuangalie pia comment. Young Dar es Salaam ameweka mikono ya nguvu kama anampa moyo jamaa. Lakini pia mastaa ambao pia wamecomment, Grace Matata naye kaweka mkono fulani wa nguvu, P Mawenge kanyosha mikono juu na vitu kama hivyo. Watu wengi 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 kwenye comment wameonekana kumuunga mkono, si ndio? Yes, asante. Hii ni SYliClassicTV. Mimi namaanisha tu kitu kimoja kwamba hakikisha una subscribe na like na comment, lakini pia hakikisha unacheza na sisi pale katika Instagram page yetu at SYliClassic Home of Entertainment. Mimi naitwa Jamal J Waladha Mikanda Mizore Hive MC Super Brand. Instagram napatikana at J Waladha, mwanangu ambaye anaandaa mambo yote haya, info zote, na anacheza cheza na mambo kadha kadha kwenye kuhakikisha picha zinakaa utamu. Anaitwa IM Kasa. Mkute pale Instagram at IM Kasa. Eyo, bye bye.